Ati ni nani aligonga Prezo na kiatu? Ati kuna jamaa alisema amechoka kutegewa. Watu wa Migori kwani? Watu wa Migori ni nini baya? Inasemekana ati mtu alirusha kiatu ikatoa Prezo Godfather. Mimi sicheki. Au jamaa mwingine anasema ati watu wameishi kugongwa na viatu, tumwambie pole, maisha iende.
Migori kwa sababu kwanza tupunguze gharama.
Kwanza tupunguze gharama ya.
Story kubwa zaidi ambayo ina trend this morning katika mitandao yote ya kijamii, by the way, ni story ya Kehancha Kuria.
Ndio. Okay.
Rais alikuwa anaanza rasmi ziara yake pale Kehancha Kuria ili kuweza kuongelesha watu wa Kehancha Kuria.
Ndio. Exactly.
Sijapenda.
It's not a good thing.
Sijapenda. No, tuambianeni ukweli.
It is not a good thing.
Unajua ni vizuri kama redio tuwe tunakuongelesha ukweli, tunakuambia ukweli.
Si kitu poa.
Kuna wakati wa mzaha, kuna wakati wa kuwa serious, kuna wakati wa kuelimishana, kuhamasishana, kuburudishana.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
That was not a good picture. Mwashumbe, that was not a good picture. Watu wa Kehancha Kuria waliniangusha. Waliniangusha sana. Tunasemaga hata kama, kuna kitu kinaitwa urais ambacho kipo katika katiba yetu ya nchi. Urais, afisi,
Presidency.
presidency, afisi ya urais. Na by the way, sio kwamba tu ni afisi ya urais. Hata iwe ni mpinzani, kiongozi wa upinzani, iwe ni MCA, iwe ni mbunge, iwe ni gavana, ni seneta, it is wrong to respect, I mean, to disrespect an office
To disrespect. It is wrong, by the way. It is very wrong.
and a leader. And a leader. It is wrong. It is wrong.
It was what happened in Kehancha.
Haipendezi.
Hata pia mimi this beautiful morning nasema haikufaa kufanyika. Unajua, it's uncalled for, haikupendeza, na aliyefanya, by the way, sijui, lakini haukufanya kitu kizuri.
Haikupendeza.
You did it.
Haikupendeza.
Haikupendeza kabisa machoni mwa Wakenya. Na isitokee tena, by the way.
Tunaomba kwamba isitokee tena.
Tunaomba isitokee tena kwengine.
Humpendi, wampenda, tuweke tu heshima.
Yes, isitokee tena. Kama umeona kwamba maybe ni kiongozi hutaki story yake, usiende.
Usiende.
Usiende katika mikutano yake.
Afadhali basi hata ile kuzomewa.
Yes.
Afadhali hata kuzomewa basi.
Usiende, lakini si vizuri. Si vizuri kufanya kile kitendo ambacho kilitokea pale upande wa Kehancha jana.
Watu watatu sofa wamekamatwa na uchunguzi bado unaendelea. Sijui kama ni watamshika yule ambaye alirusha kile kiatu. I hope kwamba watamshika na sheria itachukua mkondo wake, maanake kule ni kukosa heshima kwa afisi ya urais.
Lakini vile ninavyojua rais wangu baby anasamua tu kumsamea tu.
Naam.
Vile baba anavyosamea tu mtoto wake, anazamua tu kumsamea, lakini ulichokifanya si kitu kizuri.
Naam.
Prezo leo amepigwa na kiatu kule Migori. The anger that people have on the ground is so much. People just want that opportunity. The anger yenye iko kwa ground ya wananchi ni mbaya sana. The anger. Ruto today is the most hated president in Kenya. In the history of all presidents, Ruto is the most hated one. Na mimi nataka kusema hivi, just a word of caution. Kura huwa zinaibwa Kenya. Hiyo ni kawaida. Imekuwa ni it's normal kura kuibwa. Mpaka tukasikia watu kama kina Sudi wanasema, nyinyi mshaona president Kenya ameongoza one term. Let me tell you the difference. Hii kura ya raundi hii ya 2027, hata waliokufa tukawazika, they are very interested to see outcome yake inaenda kuaje.
I would like to send just a warning. Please, kama mnapenda hii nchi, msiibe hii kura inakuja. Kwa sababu hata wale waliokufa wataamka. I'm telling you for free. It's not going to be normal. It's not going to be business as usual. Kuiba hii kura inakuja. Mmezoeanga kuiba. Don't do it. This one. Still the other one, 2032, that one is okay. But hii inakuja, don't. Because even those who died, tukawazika, wataamka. I'm telling you. And you are not going to win a war yenye unapigana na walio hai sisi na wenye waliokufa wakaamka. You will not win it. Hata ulete KDF, ulete jeshi, ulete GSU, ulete G4S, ulete KK Security, NYS, you will not win a war ya walioamka kwa kaburi. Leave this election alone. Kama President Ruto atashinda kihaki, aendelee, which I'm very very sure he will not. Na kama atashindwa, aende nyumbani.
You see, siku ya nyani kufa, kila mti huteleza. Waswahili walisema hivyo, na nakwambia hivi because your MPs have worked so hard to convince you and themselves to a large extent that hii conversation ya Ruto must go and one term iko online peke yake. And that's what they tell the villagers there when they go to do their campaigns. Unajua hii mambo ya one term na Ruto must go ni ya watu wa Nairobi wenye hawawezi elewa mambo ya kuunganisha stima huku mashinani. They tell themselves that to get comfortable. As if watu wenye wanaongea online don't exist physically. Tunaishi tu in the cloud. We have no access to ground, so hatujui. Na unajua, it's very interesting because today the president got a shoe thrown at him. Not in Kasarani, not in CBD, but in a rural county, in a place called Kehancha Town. So, ni ground gani ingine wanangojea? But a lot of things have happened this week, this weekend specifically, and more so even today. You saw what happened in Wamunyoro. We saw a lot of leaders there, and we saw Matiang'i and Gachagua speak, and I will make a separate video on that. However, let's focus on this issue of the president getting a shoe thrown at him. First of all, however you cut it, it's a security risk. That could have been anything. Now, I'm not saying anything about it. I'm just saying that was a huge security risk, right? But before your MPs go on media to start saying that this was a targeted attack to disgrace the president, first thing I will do is disabuse that narrative, because this is not an unheard of phenomenon. In even mature democracies such as USA, George Bush got a shoe thrown at him. And when that happens, it's the surest sign that people have gotten tired or displeased by your leadership, your governance, and even sometimes yourself. So hizi kitu mpya ni kitu ime happen, just that now it's happening here in Kenya, right? Another thing, where did it happen? Migori County, a stronghold of Baba through and through. These are people who have voted for Baba 90-95% strong. And to prove to you that it is, the governor, the women rep, the senator are currently ODM. Out of the 8 constituencies, 6 are held by MPs from ODM. Now, if you are a betting man na unachezanga Aviator, thank God it was banned, you would say, hii kitu ya kurushiwa president kiatu lazima ikuwe ili happen in an ODM stronghold. Kukuwe kuna mtu tu huko hakubambika with the way Baba went to the broad-based government, so he just decided to express his pleasure. However, you would be wrong, because in Migori County, I said 6 are held by ODM MPs, but there are 8 constituencies. 2 are the anomaly, Kuria East and Kuria West. Why? Those are UDA strongholds. Where it happened, Kehancha Town is in a place called Kuria West that is held by Mathias Robi, mtu wa UDA through and through. But hapo ndio kiatu ilirushwa. And you might think, oh, you know West, maybe walionea MP huruma tu, wakampea. Even the MCAs, the 5 MCAs of Kuria West are all UDA. So it was not a mistake. Kuria West and Kuria East decided they will vote UDA. So kwa stronghold ya president amerushiwa kiatu. Yet conversation ya Ruto must go na one term iko online.